Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni YouTube channel ambayo mara nyingi nakupatia madini yanayokusaidia na kukubeba sana katika maisha. Wewe ni kijana, baba, mama, wa kike, wa kiume, uko hapa kwa ajili ya kujifunza mambo ya malezi, mahusiano, ndoa, familia pamoja na personal development au maendeleo binafsi. Leo nataka nikupe topic sensitive sana ambayo nimeitengeneza kufuatana na maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa sana na wanandoa wengi ambao wanakuja mara nyingine ofisini, mara nyingine kwenye groups tunapofundisha, na wanazungumza tatizo ambalo linawasibu watu wengi. Na hili ni tatizo la wanawake kukosa hamu ya ndoa, tatizo la mke kukosa hamu ya ndoa, especially wale ambao wamekaa kwenye ndoa miaka kadhaa na vitu kama hivyo. Ghafla tatizo linatokea. Kwa nataka nikupe au nikusaidie kukuelewesha sababu zinazomfanya mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa au kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Sababu zinazomfanya mwanamke au mke wako kukosa hamu ya tendo la ndoa. Topic hii itakuwa na umuhimu sana kwa wanaume, kwa kina baba ambao wana struggle kushindwa kujua kwa nini hali hii inatokea kwa wake zao, lakini vile vile kwa wanamama, wanawake au wake waliolewa ambao ni vizuri wafahamu nini kinatokea katika miili yao na tatizo hili ni nini. Tatizo hili ni kubwa na almaarufu linaitwa HSDD. Narudia tena, HSDD. Kitaalam inaitwa Hypoactive Sexual Desire Disorder. Hypoactive Sexual Desire Disorder. Lakini watafiti wengine au vitabu vingine vinaita Female Sexual Arousal Disorder. Female Sexual Arousal Disorder. Yaani ni kupungua, kupoteza, kushuka kwa hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Inawezekana akawa kwenye ndoa, sio kwenye ndoa, lakini ambaye amefika ule umri wa kufanya tendo la ndoa na ghafla from nowhere hamu ile au raha ile inapotea kabisa. Kuna baadhi ya mambo ni vizuri uyafahamu kwanza. Cha kwanza, huu ni ugonjwa, ni shida, ni tatizo. Pamoja na kwamba inawezekana likawa la kibiolojia au la kisaikolojia, lakini hii ni shida, ni tatizo. Kwa hiyo inatakiwa kuwa handled professionally na kuna tips unaweza kusaidiwa namna ya kudili nalo. Lakini kitu cha pili ni kwamba inasababishwa na aidha mabadiliko ya umri, kuongezeka kwa umri wa huyu mwanamke, lakini pia mabadiliko yanayoletwa na aidha mambo ya nje, yani mazingira au nature, au mabadiliko ya ndani ya mwili. Mabadiliko ya mwili yanaweza pia kuchangia. Lakini ni vizuri pia ufahamu kwamba wanawake wana nyakati fulani fulani za kupanda au kushuka kwa hamu zao za tendo la ndoa. Wanawake kwa sababu ya ile frequent hormonal imbalances wanapanda na kushuka kwa hamu zao. Lakini utofauti wa huo ukawaida wa kupanda na kushuka kwa hamu ya tendo la ndoa na hii tatizo la HSDD ni kwamba kule kupanda na kushuka kunaweza kukawa kwa muda mfupi, siku moja, siku mbili, wiki hii usikii hamu, wiki nyingine unasikia, mwezi huu kidogo inayumba. Lakini HSDD, tatizo hili ukitaka kujua kwamba ni tatizo lenyewe, linakwenda kuanzia miezi 6 kuendelea. Yaani ukiona umepoteza hiyo hamu miezi 6 na zaidi, then hiyo sio ile normal fluctuation ya kawaida kwa mwanamke. Ujue hilo ni tatizo la hypoactive sexual desire disorder. Lakini pia unagundua, unajikuta, unahisi mabadiliko makubwa ya namna ulivyokuwa unasikia hamu, namna ulivyokuwa unasikia hamasa, namna ulivyokuwa unajisikia kuamshwa kwa tendo la ndoa, ghafla inapotea. Kwa hiyo ni vizuri labda nikusaidie kufahamu dalili. Unajuaje, unagunduaje kwamba sasa niko kwenye shida ya HSDD? Kama wewe ni mwanamke au wewe ni mume, unafahamu vipi kwa mwenzako? Vitu vichache ambavyo vinaweza vikakusaidia kufahamu tatizo hili kama dalili ni kwamba, ya kwanza, unapoteza kabisa hamu, inapotea.
Mtu akikwambia imepotea lini, unaweza usikumbuke tarehe, lakini ukasema nafikiri kuanzia mwezi wa 3, nafikiri ile Disemba tulivyotoka holiday au tulivyokuwa holiday, nafikiri mwezi wa 4 hii hali ilianza kuihisi hivyo hivyo. Wengine inatokea ghafla, wengine inaanza slowly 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 mpaka wanafikia kwenye tatizo lenyewe. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili, unajiona hauwazi chochote. Unafahamu kawaida unapokuwa normal unaweza kutokea from nowhere ukawaza, yani issue ya tendo la ndoa ikapita kwenye akili yako. Whether umeona mtu ukamadmire au umepita kwenye situation fulani, au umepita sehemu ambako uliwahi kuwa na mume wako ukapafurahia, au amekujia tu kwenye akili, kwa hiyo ukawaza au ukavusha kuhusu tendo la ndoa, labda uliwahi kulifanya ukafurahia ukavusha. Sasa hiyo hali inapotea, hauwezi kuvusha chochote kuhusu tendo la ndoa na wala hauwazii chochote kuhusu tendo la ndoa. Lakini dalili ya tatu ni ugumu wa wewe kuinitiate. Yani unaona ugumu. Zamani labda ilikuwa unaweza ukamwambia mume wako nahitaji, ukamwambia mume wako nasikia kiu, ukamwambia mume wako I am horny. Ulikuwa unaweza kuinitiate whether kwa maneno au kwa action, lakini sasa huwezi chochote, huwezi kuinitiate. Hata yeye akiinitiate anapata shida kwa sababu wewe response yako inakuwa ngumu. Kwa ukiona hivyo uanze kujua hii ni dalili, hii ni symptom mojawapo. Lakini si tu kuinitiate, dalili nyingine ni kwamba hata inapotokea ukafanya, inapotokea wewe na mume wako mkaamua kufanya hilo tendo, husikii raha. Unafanya kwa sababu anahitaji. Nimekutana na mama wengi sana wanasema, yani mimi nafanya kwa sababu yeye ananilazimisha tu, au nafanya kwa sababu yeye ni mume wangu nampenda, nitafanya nini? Nisipompa ataenda nje. Ninaamua tu nimpe. Lakini yeye kama yeye hasikii chochote, raha hakuna. Dalili ya mwisho ni hata inapotokea mwanamke akajipapasa. Kwa sababu kwa kawaida mwanamke akijipapasa maeneo yake nyeti au akipapaswa na mtu anayempenda huwa ana feel hamasa, ana feel kufurahi fulani, kuna this arousal anayoisikia. Sasa kama ni HSDD, hypoactive sexual desire disorder, hata ajipapase kama alikuwa anajipenda kujipapasa au anapenda kupapasa mwenzake alikuwa anapenda kupapasa, ana feel kawaida kabisa. Kwanza anaweza akafeel embarrassment. Kwa hiyo mume wake anaweza akamshangaa, mbona hawi aroused, hapati ile hamasa aliyokuwa anapata mwanzoni. Kwa hiyo hii inaweza ikawa shida. Hizi ni dalili, baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikakusaidia kufahamu kabisa kwamba una HSDD, tatizo la kushuka na kupoteza hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake. Na ninaomba nikupe sababu sasa, nikupe sababu ambazo zinaweza kuchangia au kukuonyesha, kukupeleka moja kwa moja kwenye, labda itakusaidia ili uziepuke sababu hizi. Sababu ya kwanza ni magonjwa. Magonjwa. Sasa magonjwa yako mengi ambayo yanaweza yakasababisha mwanamke akakutana na HSDD. Kwa mfano magonjwa kama arthritis ambao baadhi ya documents au vitabu vya Kiswahili zinaita jongo, lakini pia magonjwa kama ugonjwa kama sukari, diabetic au diabetes, unaweza ukasumbua pia. Lakini pia kupungua kwa homoni ya estrogen. Homoni ya estrogen ni homoni ambayo inazalisha hamasa ya kutamani kufanya mapenzi kwa mwanamke. Sasa inapopungua ile homoni, basi mtu mara nyingi mwanamke anapoteza hamu. Lakini sababu ya pili ni hormonal changes, yani mifumo au hormones za mwanamke zinapobadilika. Kule kubadilika kwa hormones kwa mara kwa mara au mabadiliko ya muda mrefu yana uwezo kumfanya mwanamke akapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa. Sasa hizi hormonal imbalances au mabadiliko ya homoni yanaweza yakafanyika yakawepo wakati mwanamke mjamzito ana mimba au baada ya kujifungua, akiwa mjamzito au baada ya kujifungua. Na ndio maana utaona mara nyingi watu wengi katika kule kujifungua, anapokuwa mjamzito au baada ya kujifungua, wengi wana experience mabadiliko makubwa sana ya tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine ambayo unaweza kuiepuka hii, sasa wewe una mchango mkubwa, ni kukosa kupumzika, kukosa kupumzika au kuchoka sana, including kuwepo kwa fatigue.
Kuchoka sana, kufanya kazi bila kupumzika, kukosa work life balance katika maisha yako kutaweza kukusababisha ukapoteza hamu ya tendo la ndoa kama wewe ni mwanamke, na ikawepo hivyo kwa muda mrefu ukaingia kwenye tatizo la HDD. Sababu nyingine ni madawa. Yako madawa ambayo yameonekana mwanamke anavyoyatumia muda mrefu anaweza kupoteza hamu. Mwanamke anapotumia muda mrefu anaweza kupoteza hamu. Sasa haya madawa yako ambayo yanaweza kuwa ni ya kutibu, kuna tatizo umelipata, lakini mara nyingine kuna vile vitu, dawa za usafi ambazo zile hygiene products ambazo wanawake wengi wanapeana na wanauziana na kusafisha maeneo yao ya uke na vitu kama hivyo. Ziko ambazo zinaweza zikakuletea shida, ukashangaa ghafla unaanza kupoteza ile hamu tofauti na mwanzoni. Sababu nyingine ni woga, hofu kubwa au depression. Woga, hofu kubwa au depression. Sasa hizi ni sababu za kisaikolojia. Inawezekana labda kufiwa, inawezekana labda umekutana na mambo, hofu kubwa, ajali, kitu ambacho kime hit afya yako ya akili na hisia kwa nguvu sana, kikakuletea woga na hofu au kikakusukuma moja kwa moja kwenye sonona au depression. Hiyo inaweza ikakusababisha ukapoteza kabisa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Na sababu nyingine ni unapokutana na hali ya kuto kujipenda, kuto kujijali, kuto kujithamini, kuto kujiona wewe ni wa thamani. Tunaita low self esteem. Low self esteem inapokuwa kubwa katika maisha yako, kuna uwezo mkubwa ukapoteza hamu ya tendo la ndoa au HSDD kwa muda mrefu. Na sababu ya mwisho ni maumivu ya mapenzi. Sasa hapa ndiko kuna watu wengi, maumivu ya mapenzi kama kusalitiwa, kudanganywa, chochote kile ambacho mwenzako anaweza asikione ni cha kawaida, lakini wewe kikakuumiza sana katika masuala ya mahusiano. Na hapa ndiko kundi kubwa sana la wanawake wenye HSDD, sababu imetokea hapa kwenye maumivu ya mapenzi. Utasikia mtu anasema mi baada ya kuachana naye, mi baada ya kumfumania, mi baada ya kuona zile message, mi baada ya kufanya hivi, nikakuta hali ikaanza hivi, sikupenda lakini imeanza yenyewe. Kwa mwisho wa siku, wakina baba na wanaume, ni vizuri tufahamu kwamba mara nyingine tunakuwa chanzo cha kuwapeleka wake zetu katika HSDD, na mwisho wa siku sisi tunasafa wenyewe kwa sababu hali yao na hamu zao za tendo la ndoa zinakufa. Mwisho kabisa nikusaidie, unafanya nini kuepuka? Unafanya nini kuepuka hali hii isikujie? Jambo la kwanza, madawa. Wataalamu wana suggest kwamba yako madawa ambayo yanaweza kukusaidia kupona au kuondokana na hali hii. Madawa haya yamegawanyika, yako ya kupaka, yako ya kunywa, ziko sindano, lakini ziko dawa za kuinject, za kujiwekea kwenye uke. Sasa unapokutana na tatizo hili, fuata ushauri wa daktari na wataalam wa afya, unaweza ukasaidika. Lakini jambo la pili la kusaidia kuepuka, fanya mazoezi. Mazoezi yamekuwa proven, yameonekana sana kusaidia wakina mama kubalance hormone zao na kurudisha hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo fanya mazoezi mara kwa mara. Na jambo la tatu, jitahidi sana kuwa na quality time na mpenzi wako. Pata quality time, nendeni hotelini, laleni siku moja mbili, nendeni holiday, pateni somewhere, piteni somewhere for a coffee or for a drink somewhere, mkiwa wewe na mpenzi wako. Kuweni na self drive kama ikiwezekana, kaeni pamoja somewhere, pateni soda yenu, kaeni, pateni muda wa binafsi. Na hili swala sio issue la pesa nyingi. Vyovyote na mtu yoyote anaweza kupata quality time na mwenzake, inaamsha vile vitu vilivyokufa. Lakini kitu kile kitakachokusaidia ni jitahidini kubadilisha sexual styles. Jitahidini sana kubadilisha namna mnavyofanya mapenzi. Kama mmeweza kufanya mapenzi kwa staili hiyo hiyo mara zote, kuna nyakati itakuwa ngumu, kuna nyakati inaweza ikapoteza hamu, kuna nyakati inaweza kusababisha maumivu afu ikamtengenezea perception, negative perception mwenzako kuhusu tendo la ndoa. Jitahidini kuwa creative, jitahidini kubadilisha, sio kila siku mnakuwa vile vile tu. Badilisheni style ya tendo la ndoa, itawasaidia sana. Style pamoja na maeneo pia ya mnayofanya tendo lenu la ndoa. Lakini pia punguza au acha vilevi pamoja na sigara. Tafiti zimeonyesha wako watu wameenda kwenye HSDD kwa sababu ya vilevi pamoja na sigara. Kwa hiyo jitahidi sana Kupunguza au kuacha, kwa sababu wako watu ambao imewapeleka kwenye kupata shida. Lakini jambo la mwisho litakalokusaidia, epukana na stress. Unaweza usiziondoe kabisa, lakini jitahidi kukutana na kupata skills za stress management. Na ukipita kwenye YouTube hapa nina masomo nimefundisha kuhusu stress management, itakusaidia. Pata zile skills za kumanage stress yako wewe mwenyewe, kwa sababu watu wengi especially wanawake wanakumbana na HSDD wanapokuwa na stress kubwa sana katika akili zao. Mambo haya niliyoongea ya kwa nini wanawake wanapata HSDD, dalili zake, sababu zinazowaingiza huko, lakini namna ya kuepuka, itakusaidia sana kuepukana na hili tatizo ambalo limevunja mahusiano mengi, limesababisha cheating nyingi na usaliti mwingi na watu kukosa kufurahia mahusiano yao kwa sababu ya shida ya upungufu wa hamu ya tendo la ndoa kwa akina mama. Unatamani kujifunza mambo mengi na topic nzuri nzito kama hizi, usiache kusubscribe YouTube channel hii yangu ya Dr. Chris Mauki kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, na kila tuki-upload somo lolote utalipata direct. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.